Mkaguzi wa tiba asili na tiba mbadala ndugu Nassor Suleiman Nassor amesema wamelazimika kukifungia kituo hicho kutokana na mmiliki wake kuonekana kwa mbabaishaji katika utoaji wa huduma zake. Amesema kituo hicho hapo awali kilisajiliwa kutoa huduma za tiba asili, lakini kutokana na mmiliki huyo kuvunja sheria za baraza hilo, ameamua kukifanyia kituo hicho kuwa cha afya bila kupata leseni ya kufanyia hivyo.
Hawa watu tayari tulishawafungia kutoa huduma za tiba asili, na badala yake tumekuta kwamba wanatoa hizo huduma na watu wanatoa hizo huduma sio watabibu wala wenye elimu sahihi ya hizo huduma ambazo wanazitoa. Kwa hiyo tumechukua hatua kwamba kwanza kufilisi dawa zao, pili kukifungia hichi kituo na kuelimisha jamii kwamba wawe na uelewa wanapoenda kutafuta huduma. Hiyo huduma wanayoitafuta anayempa mtu ina kibali, pia adai leseni yake wakati anaenda kufuata hiyo huduma, kuliko tu kumsikia mtu kwenye redio au mtu anajitangaza kwamba anatoa huduma na anakwenda kutoa huduma. Waandishi wa habari wametusaidia, mmejionea hali ya hayo makopo na huduma nyingine ambazo zinatolewa hizo huduma. Kwa kweli, kwa huduma za binadamu hazikidhi, na mtu anatafuta huduma, baada ya kupata huduma kutibika, atapata maradhi sasa kwa hii huduma ambayo anaipata.
Mkaguzi huyo amewatahadharisha wananchi kwa makini wakati wakifuata huduma katika vituo vya afya, kwani kumekuwa na wimbi kubwa la watu wanaotoa tiba za asili huku dawa zao zikiwa hazina kiwango na kusababisha kuongezeka kwa maradhi yakiwemo ya saratani. Na wafanyakazi wa kituo hicho wamesema hawafahamu chochote kuhusiana na utoaji wa huduma unaostahili kutolewa katika kituo hicho, wakati mmiliki wake amedaiwa kuondoka baada ya kubaini kufanya udanganyifu.
Kuhusu huduma, kusema kweli mimi sifahamu chochote kwa sababu nimeletwa kusimamia ujenzi, yaani siku naletwa nikapelekwa sehemu ya kulala, kwa hiyo nilikuwa nakuja naongea na mafundi, basi naendelea na hiyo. Sio mtu wa pharmacy, nasimamia ujenzi wa hiyo pharmacy. Hicho yaani sehemu ya kutunzia dawa na sehemu ambapo walisema sijui ni sababu sifahamu. Yaani inawezekana ni yale mabango kwa sababu ile siku wana nani wakawa wanalalamika mabango. Pengine hiyo ndio sababu kwamba mabango bila huduma, bila usajili.
Nikiripoti Subira Ame, ZBC.